Habari za leo na karibu sana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunazungumzia mchezo nambari 180 hii leo ni JKT Tanzania dhidi ya Polisi Tanzania. Hawa wote wengine ni timu ya Jeshi la Kujenga Taifa, waamuzi wakiongoza timu zote mbili kutoka vyumbani mbele, akitangulia Nasibu Mabruk ambaye yeye ndo match commissioner wa leo, akifunga safari kutoka kule Mwanza kuhakikisha kwamba sheria 17 za kabumbu zinafasiliwa barabara kabisa. Na wa leo ni Ali Mnyupe ambaye anasaidiwa na Sud Hussein Naskudhani. Kikosi cha JKT Tanzania kinolewa na Abdallah Mohamed Bares, kina mabadiliko ya wachezaji watatu kutoka wale ambao walicheza dhidi ya Dodoma GGFC. Rashid Yusuf Mandawa. Polisi Tanzania chini ya Malale 50, wao shabaha zao zitakuwa zikiongozwa na Hassan Nasor Maulid, hali kadhalika na Tarik Seif Kiakala. Wanamkosa Abdallah Mohamed Bares, coach kati ya JKT Tanzania na Polisi Tanzania. Malale 50 unamwona ametulia hapo. Naam, karibu katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Hii leo shughuli ni baina ya wenyeji JKT Tanzania dhidi ya Polisi Tanzania. Anakata Rashid Juma Mtabingwa. Anafanyaje? Anajaribu moja moja kwa moja, inakwenda kule, inatoka kona. Ilikuwa ni mpira wa mashala mashala hivi ambao nahisi kama hauna madhara. Angalia Rashid alipiga nje wastani wa umbali wa mita, lakini akaiweka uzuri bado timu yake. Rashid Mtabingwa anaingiza ndani kule, chezo ule mpira, anaondoa vijana. Gaston Edson Katanga anapoteza. Haya, Darwesh Saliboko anamega ndani huku, anawekewa mlinda mlango George Ngalema, cheza na Kigi Makasi, anatupa mpira moja ndani, wagogwa kocha anapiga mtambaa panya, bado hajaondoka. Haya, kizaazaa, madhambi ametendeka. Mwamuzi Ali Mnyupe. Edward Joseph Songo Junior, angalia hiyo, kwenda akajitwisha mzima mzima, ikapiga mtambaa panya, lakini bado umiliki ni wa kwao. Naingiza mpira moja ndani kule, anacheza mpira mlango unamtoka na daka tena Mohamed Yusuf. Uliingizwa mpira mmoja ambao ulihisi kama una madhara hivyo, wakati anataka kuukumbata ukagonga kifuani. Daniel Ruben Lyanga yule aliweka mpira mmoja ambao Ali Mnyupe anaruhusu twende, ingizwa ndani kwa Kigi Makasi, gongwa kichwa, lakini tayari mpira ameucheza ukiwa nje ya uwanja. Dalili la mguu wake wa kulia. Angalia Rashid Yusuf Mandawa huyo alijaribu na guu lake la kushoto, mlinda lango akacheza, akaingiza tena cross moja nzuri, kachezwa uzuri pia na Mohamed Yusuf. Angalia uzembe ambao aliufanya wa kunyumba Pato George Ngonyani kutegeana yeye na Hassan Nasoro Maulid, almanusura iwaletee dhahma. Ruben Lyanga anaweka ndani huku uzuri kwa kwake Rashid Mandawa. Songo anawekwa chini, mwamuzi anasema hapana lolote hapo. Cheza mpira Yahya Selemani Mbegu anawekwa chini, Rashid Juma Mtabingwa. Wapo chini wachezaji wawili. Edward Joseph Songo Junior anaitupa kwake Tarik Seif Kiakala, anarejeshewa tena Datu ingizwa ndani kule, mpira huo unaamba unakwenda nje. Mohamed Othman Manga anabadilisha upande kule, maridadi ile kwake Datus Peter Alex, unasema kipimo Ngizwa Jero ndani, cheza uzuri kweli kweli kule Edson Gaston Katanga, kona. Sauti ambayo naisikia ni kwake Malale 50 Mwiza Tarik Seif Kiakala. Wote mrudi nyuma kufanya nini? Wanaanza mbio hatari. Darwesh Seif Saliboko, Mbegu anaiweka ndani kule, anakamata kiurahisi kweli kweli Patrick Evans Muntari. Kule mpira sasa Rashid Juma Mtabingwa anapoteza. Kevin Nash anaingiza ndani kule. Je. Anajitahidi kupita kule Mandawa. Anaweka Mgandila na mtu anakula Daris Maridhawa ile. Mgandila Shabani atafanyaje sasa? Anaitenga pembeni huku. Anaweka Pembeni kwake Songo. Songo Edward ndani ya 18 analazimisha kuingiza ndani, lakini inakuwa kubwa bado. Daniel Ruben Lyanga umiliki wa mpira nao, yeye anaweka ndani, cheza mpira unamtoka Manda, madhambi ametendeka. Penalty! Penalty! Na mwamuzi anajisachi. Mwamuzi anajisachi, amefunika na anajisachi. Anamuita Kevin Patrick Cotton Yondan Juice. Kadi ya njano hiyo. Wanapata penalty JKT Tanzania kabla kwenda kupumzika. Angalia kazi ya Edward Songo Junior. Aliingiza mpira mmoja ndani, ukazuiliwa uzuri kwa yule Daniel Ruben Lyanga, kaweka vizuri tena. Mlinda mlango akacheza, mwamuzi akatafsiri wakati ameucheza Mohamed Yusuf, ukaenda kugonga mkono wa Kevin Patrick Yondan Cotton Juice. Ametafsiri ulichezwa kwa mkono ule mpira. Manne, je, ataweka kambani la tano? Lyanga! 1-0. Yanga anaandikisha goli la tano katika msimu huu. Alikwenda kuweka penalty ile ambayo Mohamed Yusuf akashindwa kufanya jambo lolote. Angalia ulivyoingia. Naam, Dhahir bin Shahir, unaonekana ule mpira ulikwenda kugusa mkono wa Kevin Patrick Yondan Cotton Dress, na penalty hiyo inakuwa rahisi Mohamed Yusuf hakuwa na nafasi ya aina. Daniel Ruben Lyanga, magoli matano. Naam, dakika 45 za awali zinakamilika. JKT Tanzania wakiwa mbele kwa goli 1-0. Mbabe atakuwa nani katika mechi ya leo? Naam, karibu katika dakika 45 za pili. Polisi Tanzania safari ndo ambao wameanzisha lile gozi la ng'ombe lililowambwa uzuri kabisa. JKT Tanzania 1, Polisi Tanzania 0. Kwa ndani kwa kamata mlinda mlango Patrick Chopu, mpira moja mzuri kweli kweli, lakini anakaa barabara, anawekewa mtu nje ile. Mwamuzi anasema kwamba nimeiona. Alikwenda ule mpira ukawa ni 50-50, alivyoucheza kainua kidogo. Mwamuzi akasema hapana, kasi ni tofauti. Haya, anaweka ndani kule, cheza mlinda mlango Mohamed Yusuf kuondoa ile kizaza. Kevin Nashon anawekewa tena Idi Mfaume Mobi, anabadilisha upande wa uwanja. Haya, anaweka kule Saliboko, kona mkoani Kilimanjaro, giza moja ndani, anacheza tena, wanaondoa vijana kwenda nje. Pato George Ngonyani Kaheza naye pia ameingia kuchukua nafasi ya Rashid Juma. Haya, weka kule Daniel Lyanga nje. XF Kiakala, madhambi yanatendeka. Kadi ya njano kwake David Joe, inaambiwa amemfanyia madhambi Tarik Seif Kiakala, alimvuta kweli. Dhahir bin Shahir alishazidiwa mipango, akasema hapana. Anaendelea kupunguza ukubwa wa uwanja, anamwekea Edward Songo Joseph, ingizwa ndani kule, anacheza kwa mpira namba ambao unakwenda nje, kona. Ilikuwa kama utani, kama unakwenda kama waendi hivi. JKT yote sawa. Kigi Makasi anaweka mpira moja ndani kuna ucheza mlinda mlango unaondoka. Mohamed Yusuf utakuwa ni wako kwenye historia ni kuwafunga Simba 1-0. Ingizwa ndani kuna Kigi Makasi anapoteza nafasi ile. Wing back. Ingiza ndani kule Yahya Mbegu, inakataliwa, inaondolewa. Mwamuzi anang'ata filimbi nje. Mwamuzi akang'ata filimbi yake. Uliingizwa ule mpira mmoja. Marcel Kaheza alikuwa mbele ya Paul George. Tanzania kipindi hiki cha pili wa kupiga pasi nyingi. Datus Peter Alexis anaingiza mpira mmoja ndani kule, anakamata uzuri kama nyani wa mgoda Patrick Evans Muntari, na anagarauka. Uliingizwa na Datus Peter Alexis, akaenda juu akakamata, lakini akakutana na shughuli kidogo kutoka kwa Tarik Seif Kiakala, mwamba huyo.
Evans Muntari anagarauka, ukisikia kugarauka ndo huko kule msituni, pigwa mtu mwamvuli ule, ikawekwa Mgandila Shaban, alafu akaweka control yake ile, lakini Hassan Nassor Maulid naye akasema ngoja nikuonyeshe sisi Marastaman, Peaceman, aile Pato George Ngonyani naye kuwa haba. Angalia hiyo, mtu akataka kukatika katika mwenyewe mwili wake. Daniel Ruben Lyanga huyo alikutana na Mohamed Othman Mnanga. Kadi ya njano, mlinda mlango Evans Muntari alikwenda akamchukua mzima mzima Mase Bonaventure Kaheza, hivyo ni mkwaju wa penalty. Goli lile lile ambalo tulishuhudia penalty ya jioni kipindi cha kwanza, ndiyo hali inakuwa ya hivyo hivyo. Ana magoli matatu, je, ataandika la nne? Kaheza! Mase Bonaventure Kaheza ana level scoreboard kama walivyotangulia JKT Tanzania kwa mkwaju wa penalty, ndivyo ambavyo nao Polisi Tanzania wana level scoreboard kwa mkwaju wa penalty. Alikwenda akacheza miguu ya Mase Bonaventure Kaheza, akachukua mpira kupiga yeye mwenye penalty hiyo, na hivyo anafikisha magoli manne na kuwa mfungaji kinara kwa upande wa Polisi Tanzania. Cheza kule, Idi Mobi anatoa na kwa ni kona. Sasa mpira upigwe, naingiza mpira mmoja ndani kule, akiwa anadhibiti Idi Mfaume Mobi, bado hajaondoka. Songo nje, jaribu lakini ndo hivyo tena, ulimwangukia mpira nje ya kisanduku, akaminya mtu akapotea. Deusdedit Cosmas Okoyo chukua Deusdedit tena anapigwa tik-tak, lakini inakataa. Tarik Seif Kiakala yule akageuka na kupiga tik-tak ama chobo chemba, lakini ikakataa. Anakwenda nje, yule ni Shabani Mgandila, Mgandila Shaban Hassan, alau kupatapata maji na kupata pia mawaidha. Pia ulikuja ukamtoka kaenda akachukua ile mali, aliachia mkwaju ule Deusdedit Cosmas Okoyo, muda wote zipo juu. Datus Peter Alexis giza ndani kule, Idi Mfaume Mobi, haya unawekwa gambani, Tariki kona, usifanye mchezo nayo, tayari wameanza kona fupi. Datus anafanya madhambi kwake Paul George Ngalema, alimpindua mtu lakini ule mpira ukawa mrefu, akaenda akatia ngele ama clutch. Amelimwa kadi ya njano, bado yupo chini Paul George Ngalema. Haya, Mohamed Rashid anaingia, Mohamed Rashid ameingia akichukua nafasi ya Kigi Makasi. Umemobi anakataa, amecheza kwa mkono, itakuwa kadi ya pili ya njano hiyo. David John Mwantika anapata kadi nyekundu, mchezo wake wa pili kucheza akiwa na JKT Tanzania, analimwa kadi nyekundu, kadi ya pili ya njano. Kevin Patrick Yondani anaweka mpira moja ndani kule, lakini madhambi ameshatendeka. Anawekewa sasa Pius Charles Busuta. Idi Mfaume Mobi, Datus Peter Alexis anaingiza ndani lakini inaondolewa kule na Edson Gaston Katanga. Rashid Mandawa Yos ni Deus anainua mpira mmoja, Nasor Hassan tayari ameshajenga kibanda. Datus Peter Alex, yani anapanda na kushuka, anapanda na kushuka, wakati mpira unaachiwa mguuni, inaitwa yake vizuri, yake anapoteza. Haya, Tariki Sefa na imega undu inababatiza ile Marcel Kaheza, bado haujaondoka nao, mpira huo unakwenda nje na anaudhibiti kabla hujatoka. Si nzuri sana kwa Marcel Kaheza. Bonivech alipiga kwa mbabatizo, karejea tena akaupaka paka rangi. Alichokifanya cha pili kikawa tena hakina faida sana kwa upande wa timu yake. Akaenda akaupanda we mpira, lakini bado Pius Charles Buswita anamwaga maji ndani kule, bado Datus Peter Alexis, angalia mpira unamwangukia akiwa peke yake. Datus Peter Alexis alichokifanya ni Mungu tu ndo anayejua. Na huku nyuma Mbegu anaingiza ndani huku. Haya, Gaston Katanga cheza, anapoteza nafasi nzuri kweli kweli. Naam, dakika 90 za gwaride la wanajeshi wa JKT na wale polisi Tanzania zinamalizika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Ngoma imelala pacha 1-1. Boli analikamata Ali Mnyupe kudhihirisha kwamba dakika 90 zimekamilika. Nasi kutoka uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma hatuna la ziada. JKT Tanzania 1, Polisi Tanzania 1.